Wewe kijana mwenye kipaji, nyuma ya kipaji chako kuna biashara kubwa sana, na ukiwa na mtazamo ulionao wewe leo, usipojua jinsi ya kufanya biashara na kipaji chako, utaishia kusema kwamba nimedhulumiwa, nimedhulumiwa. Kumbe wewe haujui nyuma ya kipaji chako biashara ni ipi. Na hii inawatokea hata wanamuziki wengi wanakufa maskini. Kwa nini? Kwa sababu walipata management au watu ambao walikuwa wanajua kufanya biashara nyuma ya kile kipaji, angali yule muhusika mwenye kipaji hajui biashara ya kipaji chake. Ndio maana tunasema kwamba lazima uwe na business mind, uwe na akili ya kijasiriamali, ili chochote unachokifanya wewe ukifanye kama mfanyabiashara, kama mjasiriamali, ujue faida inapatikana wapi, hasara inapatikana wapi, na kila marketing, uongozi, ujue kila kitu, ujifunze.